Putin, Zelensky na Biden kukutana uso kwa uso mkutano wa G20. Rais mahasimu wanatarajiwa kukutana katika mkutano wa nchi 20 zenye uchumi mkubwa duniani G20 unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Nchi ya Indonesia ambayo ndiyo mwenyeji wa mkutano kwa mwaka huu, rais wake Joko Widodo amesisitiza kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky lazima wote wahudhurie, na kwa kutekeleza hilo Widodo ametuma mwaliko kwa marais wote wawili mahasimu. Kumekuwa na presha kutoka kwa upande wa Marekani ambapo rais wa Marekani Joe Biden ameshinikiza Urusi iondolewe kwenye mkutano huo huku akihitaji kuungwa mkono kwa mataifa mengine wanachama, japo changamoto ya wazi ipo kwa taifa la China ambalo lenyewe limeshikilia msimamo wake wa kutounga mkono uamuzi huo. Naye katibu wa habari wa ikulu ya Marekani Jen Psaki amesema namnukuu, Rais amekwishaweka wazi kwa umma mtazamo wake kuhusu Rais Putin kuhudhuria mkutano wa G20. Ni miezi 6 kabla sasa. Kwa hiyo hatujui hata namna ya kutabiri. Hatuwezi kutabiri katika muda huu kwamba baadaye itakuwaje. Tumeshawasilisha mtazamo wetu kwamba hatuoni kama wanatakiwa kuwa sehemu ya mkutano huu, iwe hadharani au kwa siri. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kupokea mwaliko huo kwenye taarifa yake iliyoandikwa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Ameandika na nukuu, nilikuwa na mazungumzo na Rais Jokowi. Nashukuru kwa mwaliko na msaada wako katika kupigania uhuru na usalama wa mipaka ya nchi, lakini hasa ikiwa ni sambamba na maadhimisho ya Umoja wa Mataifa. Tulijadiliana masuala ya usalama na chakula. Nashukuru sana kwa kunialika kwenye mkutano wa G20. Vita kati ya Urusi na Ukraini inaendelea ambapo zaidi ya watu milioni 5 na wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto wakilazimika kukimbia makazi yao kujinusuru na madhara ya vita hiyo. Jina langu ni Haji wa Kasim, mtazamaji wa Global TV. Usikose kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunapatikana kwa Global Publisher na Twitter ni Twitter Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.